Kwa majina naitwa Leokadia Clement Ngosha, nimetokea Mwanza. Nimesimama hapa mbele ya madhabahu hii kumwaibisha shetani na kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni.
Ndiyo.
Nimeteseka na changamoto ya ulevi ndani ya miaka 9.
Miaka 9.
Nikiwa ninalewa tu pombe.
Miaka 9.
Hapo hapo nikawa na jini mahaba ananisumbua na umeme ukawa umekatika. Hiyo hali ikapelekea kuharibu maisha yangu yote kabisa.
Ndiyo.
Nikawa mlevi, nimezunguka kwa waganga kila leo, waganga zaidi ya 40 nimemaliza, lakini ndio
Kwenda kwa waganga ukupona.
sikupona. Nikaendelea hivyo, nikapata umbea kwa mtu mmoja. Akaniuliza una imani? Nikamwambia ndio. Akaniambia fuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze utapona. Kuna mtumishi anaitwa Boniface Mwamposa anapatikana Dar es Salaam. Ukifuatilia chaneli yake na maombi yake ukamsikiliza utapona. Nikaanza kufuatilia. Nilivyoanza kufuatilia makongamano ya kuchovya miguu kwenye mafuta, kula keki ya upako, kunywa damu ya Kristo na mwili wa Kristo.
Ndiyo.
Baada ya hapo nikafuatilia operation Komboa Familia.
Aha.
Nikawa nachota maji ndani na mafuta ya kupikia. Hamwezi kuamini wapendwa, Mungu amenitendea kile nilichokuwa sitegemei, kwamba mimi sinywi pombe. Jini mahaba ameondoka, amekimbia kabisa mtume, lakini nilikuwa mtumwa, nilikuwa nimeaibika.
Amekimbia.
Kampani zangu za pombe zile, walivyoona tu kwamba mimi nimeokoka, wakaanza kusema huyu mtu, wananiita kwa makusudi, wanafika mpe bia 10. Nawaambia mimi sasa hivi sinywi. Kwenye hizo habari nimetoka, niliye naye ni mkuu zaidi kuliko pombe zenu.
Amen.
Nikaanza kufuatilia operation Komboa Familia ya saa 8 ya usiku, ndivyo vitu vya giza vikaanza kufa kama utitiri kwenye nyumba yangu.
Ndiyo. Kwenye nyumba yako. Aha.
Alikufa nyoka wa kwanza ndani ya nyumba, tukiwa tunafuatilia ibada ya Jumanne.
Ndani ya nyumba. Ndiyo.
Ulivyosema kama kuna vitu vya giza umewekewa ndani mwako, lazima leo vionekane.
Huyo nyoka alikuwa ndani.
Huyo nyoka alikuwa ndani, mtoto akawa anatoka, alivyofungua tu hivi mlango, nyoka huyu hapa. Akasema mama, nyoka huyu hapo. Nikatoka nikakimbilia maji na mafuta. Nilivyokuja kumwagilizia tu hivi mtumishi, huwezi amini, nyoka alijikunja mara mbili akajiachia akafa.
Maji ya upako
Maji ya upako ya kuchota ndani na mafuta ya mboga niliyoyainua kwenye maombi.
ulioyainua kwenye maombi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nilivyokuwa nafuatilia operation Komboa Familia ya saa 8 ya usiku, nikatoka kwenye maombi nikaenda kulala. Nilivyolala tu kidogo mtumishi, nikastukia kama kitu kinanipapasa kifuani kwangu, alafu kinapiga kelele. Nilikuwa kwenye usingizi nikastuka, nikakemea kwa jina la Yesu ushindwe na ulegee. Nikakuta nilipokuwa nimelala hivi,
Kenge
kenge yuko hapa na yeye amelala
kitandani
kitandani mtumishi. Nikaruka, nilivyoruka nikatupa shuka kule na yeye akaanguka. Mtumishi alivyoanguka hakuweza kunyanyua hata mkia hata miguu yake, akawa amelala hivyo hivyo ametulia. Nikachukua mafuta nikamwagia ya upako na maji ya upako nikamwagia.
ya upako
Nilipomwagia nikamwamsha mama yangu na familia yangu, nikaambia ninaomba muamke muangalie matendo makuu Mungu aliyoyafanya ndani ya nyumba yenu humu. Baada ya hapo mtumishi, wakaanza kuanguka popo nyumbani ndani.
nyumbani.
Popo anavoanguka, tunavomwagia tu maji, anakauka, anasalenda kabisa.
Nani amekutendea?
Ni Yesu. Baba yangu mzazi alikuwa haangalii madhabahu ya Arise and Shine, lakini baada ya kutendewa mimi mwanaye live pale nyumbani, baba yangu Akaanza kufuatilia madhabahu ya Inuka Uangaze, akapiga saluti.
Ya rais. Ndio. Akasema kumbe ni kweli.
Babangu alikuwa mbishi, akasalenda, akasema tuliye naye ni Mungu mmoja tu. Ukienda kwa mtumishi Boniface Mwamposa, nimeandika maombi yangu, ninataka nivune kama wewe mwanangu ulivyotendewa.
Aha.
Nikamwambia baba, hii ni vita na washindi ni sisi Wasukuma, tumeshinda. Mtumishi, kwanza niliposimama hapa, siwezi kukuombea miaka 100, hapana. Ninachoomba uishi tu maisha yani milele yote, ili uendelee kuhudumia na watu wengine.
Ah. Yaani huyu anataka nyie wote muende mbinguni afu mniache mimi bado naendelea niko duniani. Ah, nyinyi.
Hapo nikaanza
Ukaanza biashara.
biashara ndogo ndogo, nikaanza tu na mtaji mdogo, lakini Bwana ameniheshimisha, nikapata wateja tu wengi. Hata nikiwa nimekaa tu nyumbani unapigiwa simu, njoo ufate samaki, njoo ufate dagaa, nafata, nauza, nimezidiwa na wateja. Kwa akili zangu nilikuwa siwezi, ni neema ya Mungu iliyonibeba. Madhabahu ya Inuka Uangaze, madhabahu ya Inuka Uangaze, niko sehemu sahihi.
Amen.
Na wapendwa mliopo hapa, yani mliopo hapa, kuna watu wengine wanaona si tumepotea, wao ndio wamepotea.
Na kuongeza leo upako.
Amina.
Nenda ukafanikiwa mara 7 zaidi.
Amina.
Na imekuwa.